Eneo hili maana yake tunaenda kutoa huduma maji safi na usafi wa mazingira kwa kata sita ambazo tumepewa kisheria kwa GN ya EWURA. Eneo hili kwa sasa tunaenda kulitreat kama eneo la mjini, kwa maana kwamba tunaenda kulihudumia kwa viwango vya kisasa vya kimjini. Aidha, tunaenda kuhangaikia uboreshaji wa huduma ya maji safi na salama kwa sasa hivi, maana yake kuna miradi ambayo tumeiplan na ambayo miradi inaanza, lakini pia shughuli zote za kiuendeshaji sasa hivi zitafanyika kwa hali ya sasa kama inavyofanyika maeneo mengineyo ya mjini. Kwa maeneo haya yalikuwa na changamoto kubwa za maji, lakini pia kutokana na eneo la mazingira ya ukame kwa sasa hivi, kukosekana kwa mvua, maeneo haya bado yana changamoto za maji, kwa maana hali ya huduma ya maji haijaimarika, lakini kuna visima ambavyo vimeshachimbwa virefu kwa ajili ya hatua za dharura. Visima hivi vitaenda kuongeza hali ya upatikanaji maji katika maeneo haya ambayo tumeenda kuwahudumia maeneo ya mji wa Masumbwe, Nyakafulu na mengineo. Mradi huu kwa sasa upo katika hatua za kupata mzabuni au mkandarasi wa ujenzi, maana yake muda wote atapatikana na kazi itaanza. Lakini pia kutokana na ukame na upungufu wa maji, tunaendelea kuwasihi wananchi kwamba watunze vyanzo vya maji, wapunguze shughuli za kijamii na waondoke mita 60 kutoka vyanzo vya maji vilivyopo, lakini pia wasikate miti ovyo, kwa maana kwamba hali iliyopo sasa hivi maeneo mengi ya nchini kwamba imeasiliwa na watu kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibinadamu, ikiwemo kupeleka mifugo maeneo ya vyanzo vya maji, kukata miti, lakini pia kufanya shughuli za kilimo katika mabwawa na mito na maziwa. Kwa hiyo tunawasihi waache shughuli hizo ili miundombinu serikali iliyowekeza, kwa maana kwamba imetumia fedha nyingi sana katika kujenga matenki, mabomba na vitu vinginevyo na miundombinu ya umeme iweze kufanya kazi kama ilivyopangwa. Ya awali ya yote, kama nilivyosema kwamba leo pia tumekuja kukabidhiana eneo la utawala la Mbogwe, kwa maana tumekabidhiana mamlaka ya maji Geita, GEUWASA na RUWASA. Mikataba ile ambayo tumekabidhiana leo ni hali ya sasa ya tuseme ya Mbogwe, kwa maana miundombinu iliyopo ya watumishi, ishu za kifedha na changamoto na plani ambazo sisi tutaenda kuzifanyia kazi muda wowote kuanzia sasa hivi kuhakikisha kwamba huduma inaboreka kwa maeneo hayo. Kwa hiyo kupitia hiyo mikataba, maana yake makabidhiano, lakini pia kufahamiana na viongozi wa maeneo ya Mbogwe ikiwemo watendaji wa vijiji, watendaji wa kata na madiwani pia tumeweza kukaa kuongea nao, kupokea maoni yao na kusikiliza changamoto na kero ambazo zilizopo ambazo tunaweza tukaanza nazo kwa urahisi.
Mhandisi Rodrick Mbepera ni meneja ya RUWASA wilaya ya Mbogwe. Leo hii tumeweza kufanya makabidhiano kati ya wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini, yani RUWASA, na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Geita, yani GEUWASA. Hii zoezi la kukabidhiana leo maeneo ya utawala, sababu baada ya kuanzishwa kwa kutolewa kwa tangazo la serikali GN ya 785 ambayo ilitoka tarehe 26 mwezi wa 11 2021, ambapo GEUWASA ilipewa jukumu la kutoa huduma katika kata sita, ambazo kata hizo ni kata ya Mbogwe, Nyasato, Nyakafuru, Masumbwe, Iponya pamoja na Homolwa. Kwa maana hiyo hizi kata zote tumewakabidhi pamoja na vijiji vyake. Sambamba na hilo, makabidhiano hayo yamefanyika ya mali zilizopo sambamba na fedha ambazo zilikuwa kwenye akaunti za hizo jumuiya za watumia maji. Kwa maana hiyo, sisi sasa hivi kwa muda uliopo hapa tutaacha kufanya shughuli za hapa mjini sasa hivi, mjini Masumbwe na hizo kata ambazo nilizozitaja. Sasa hivi tutajielekeza nguvu zetu zaidi kwenye kutanua wigo wa kuwahudumia wananchi katika vijiji. Ni kama inavyofahamika kwamba RUWASA yenyewe inahudumia maeneo ya vijijini na wenzetu wa GEUWASA wanahudumia maeneo ya mjini. Mwaka huu kwa bajeti ya 22/23 tumetengewa hela bilioni 1.4 ambazo zenyewe tunatekeleza miradi ya maji ambayo hasa hasa tulilenga kabisa kukamilisha miradi ambayo ilikuwa inaendelea. Ambao miradi ambayo ilikuwa inaendelea, tulikuwa na mradi wa Kagera ambao sasa hivi wananchi washaanza kupata huduma. Sambamba na hapo tulikuwa na mradi wa Kanegere, wananchi wameshaanza kupata huduma.
Sambamba na hapo tulikuwa na mradi wa Nyakafuru ambapo na wenyewe wananchi wanapata huduma. Sasa hivi tunaendelea kukamilisha mradi wa Iponya pamoja na Lugunga ili kufikia katikati ya mwezi ujao vijiji hivyo vyote viwili na wenyewe wataanza kunywa maji kama ilivyokuwa imekusudiwa.